Good afternoon, Kenyans. This is Kenya News Alerts. Karibuni sana kwenye show yetu mwafaka, kwenye show yetu hiyo ya Sema Nasi na Kenya News
Evening.
Evening Update. Sasa jina ni Zulfa.
Good afternoon, guys. How you doing? I think you're good, and I think you are continuing to see what is happening in Nairobi. Okay, Nairobi City. You know what is happening. Mambo na maandamano, sawa? Also, my name is Tilda. Karibuni sana kwenye show ya sasa hivi. Tuende nalo jinsi mambo yapo, sivyo? Tunasonga tunayo wenye hapo. So we have so many things that are happening today or are happening now. And just be there and watch. Sawa, usikize, uangalie, utazame tu, utype pale kwenye comment section. You're free, okay? But pia comment yako iangalie iko sawa. Then we're good to go. Yeah. So welcome.
Maandamano is going on. Maandamano is undergoing. Now imagine as we're fighting for our country, as we're trying to fight for our country peacefully, there are people who are paid to come, okay? There are people who are paid to come and do things. Kama yule ambaye alikuwa anasema eti asubuhi alikuwa anakuja anasema asubuhi ya kwamba we do things bad, that we go and burn cars. But the thing is, we never did that. The Gen Z never really do that. These are paid people. Na kuna mmoja ambaye amepatikana ameweza pigwa sana sana. You know, it is mi kwangu inanikaliaga. What would you say about that? A Gen Z being paid to go do things against the other Gen Zs who are fighting for the future. Ama atakuwa na future yake kando, acha ile sisi tunajua.
Lakini wacha tu niulize swali, ama let me just ask it this way. How can you be paid even if it's a 5,000, okay?
Five.
Yeah, 5,000. If you,
Five haitoshi pale Warade.
Umelipwa 5,000, uende uchome gari, uende uharibu vitu, ndio isemekane kuwa ni wale Gen Zs walikuwa wana protest, ndio walikuwa wanafanya hiyo nini. Alafu umeshikwa venye huyu jamaa ameshikwa hivi, and then you've been beaten the way this person this person oh God, this person, ay, mango imekataa kukaa kwa kichwa. Okay, sorry. Hi guys, ni kama mambo ya masawa hapa ndani. But my hair is good. Nimependa tu leo nivae. Nikae kama napenda kofia za cowboy. Inafaa nitafute hiyo. Okay. This person amepatikana, amegongwa venye amegongwa hivyo, ameumizwa, amechapwa. Okay, that 5,000 you've not used it. Ama hata kama umetumia kidogo, you still need now to go to the hospital to go and be treated. Hiyo maumivu yenye uko nayo na pale mahali umeumia, umegongwa, ushonwe ama ufanyiwe nini, because this person amerushwa na mawe, amegongwa, amepigwa.
Aki kuna mawe anagongwa nazo kubwa kubwa na namhurumia.
So hiyo pesa hata itoshi. So this person who has paid you to go and do that shit in the street where other people are demonstrating to look for justice for some other people and to look justice, let's just say for the whole country, because the whole country needs justice. Okay? Wewe uko hapo kijana mdogo umeenda kujiharibia life because you've been paid just that little amount of money to go and destroy things in the town. Okay, someone said you wonder kuna mwenye pia amesema mahali, si ndio? Wanataka waende town waangalie CCTV za town, eh?
Ni nani anaharibu vitu town akiibia watu. Sawa, haina ngori. Na sisi tunataka uende pia pale police station pale Central, sawa? Uangalie zile CCTV tuambie ni nani aliua Albert. We need answers and you have to answer those questions.
Komisari anasema hivyo.
Sawa? Tunataka pia hizo tunataka.
We all ask, yes.
We are not here to just si hatuko hapa kuchoka bure. Lazima tuchoke. Lazima tuchoke, sawa, na kazi tuipige. Hiyo ndio kazi tumejiajiri. Tumejiajiri sisi wenyewe. Sisi wenyewe.
It's sad. It's sad.
It's sad, it's hard.
It's sad when I like enyewe tumesema kuna wale ambao watanunuliwa and that's okay. Sawa? How tutawaacha nyuma? Sababu kaka tunakutolea sira yote. If I don't know if you people have seen that video. That it was on X, I think. Yule kaka amepigwa kipigo cha hata mwizi kama anapigwa beta. Si cha nyoka, amepigwa. Anagongwa na mawe ya kuua nyoka. And I beg, why are you begging? Why would you be? And at the same time, really, I want to sympathize because these people are making us really, really desperate. They are making us, acha nikwambie Tilda, unajua ukikuwa desperate, you will do anything for money. When you ukikaa ufikirie enyewe, nenda kudoze tena bila food.
Wallahi.
Nenda kudoze tena chini ya mti mahali. You people, the government is make me at this point, I won't say that people are getting paid. I'm saying that these people make us really desperate. They put you, they back you up in a corner. Mpaka unapata hata ukipewa 200 unakubalia sababu sasa like, you know. And I've talked about this 1,000 times. I've said I will not even blame any Gen Z ambaye okay, nakasirika sababu I you know, but mtu hauna haujakula, umeamka haujakula hata lunch, hata usiku, you know you're not going to be able to. And let us say maybe you have a young family and someone approaches you and says, nakupea hii 3,000. You think about the possibilities of 3,000. You think about those, you think hapa ni kama niko na mtoto wa Pampers na ninunua Pampers. You think. So these people make us desperate. Yule baba anza kuwa tu yupo desperate. Si watu kama kina Gaucho. Watu kama yule mwingine pia wanalipwa kusema wanakusanya vijana kwa mtaa wakidhani kama vijana wakidhani ati Gaucho is with us, but Gaucho is not with us. Apparently, on X I said people exposed Gaucho on X and his number was given out there because he's pretending to be for the people, but he's not for the people. He is for himself. And that is sad.
So sad. You can't come and pretend on us, talking with that loud voice, talking to the people who are there, telling them or lying to them that you are there because of them, because uko hapo kuwasaidia, kuwapigania. And you know, in your mind, you just know well that you are not there because of these people. You are being used by other person to come and take the poor, let's say the poor protesters who are outside there, those who can, you know well by yourself, these people cannot even stand for themselves. They have nothing to give out so that they can even win the case. So you take them and go do whatever you need to them. And you are a young man. You are a Gen Z. And actually, you are doing such things to these young people. Are you okay? Are you really okay? Is your mind okay? Is your brain okay? Why do people like pretending? By the way, for me, I dislike friends who pretend. Hakuna haja kama unipretendie. Weka tu uko basi. If you know you are coming, because I know those friends who comes in your life and start pretending, hao ni watu mabetrayal wengine wabaya sana. Hao ndio wale watu mnakujanga mnakosana, yani design nyingine yenye hata uelewi kwani kumeendaendaje. Ndio ikakuja ikafika hivi.
Sometimes when you look a friend, and for me I always say mi sitafutangi rafiki. Urafiki wacha ikam tu. Wacha ikam, because when you go and look for that friendship, say, if you go and look for that friendship, kitakuramba. Kitakuramba wewe mwenyewe. So actually look for those friends that you know that wako sawa, wako fiti, wenye wanaweza kusaidia, wanaweza fikiria na wewe, wanaweza at least hey, producer in the house. Hey guys, producer ndo anatu distract, not anyone else. Ako na mchezo mingi, sijui kwa nini anacheza, lakini nitamfukuza nje sasa. So as I was saying, when you have a friend, at least try. Huh? Muangalie tu huyu friend by the way, ama mnakaa chini mnapanga huyu tunaweza fanya naye vitu, tunaweza enda far. Huh? Kuna wengine wanakuja tu, wengine wanakuja uwasindikize. Eh? Na wengine wako hapo kukusindikiza wewe. Yaani hata waelewi wanataka aje. By the way, unaweza kuwa na rafiki fulani hapo. Kazi yake tu ni kukupea push in life. Akwambia tu do hivi. Unajua hakuna kitu anadu. Lakini anakuambia tu wewe do. Eh? Wewe tu ni wa kukupush, wa kukusindikiza. Na kuna ule mwenye amekuweka tu hapo na wewe umfanye nini? Umpush. Yaani anakuja anachukua ideas zako zenye unasema by the way tunaweza fanya hivi na hivi na hivi. So anakuacha wewe kama bado unafikiria yashaenda kufanya.
Kufanya.
Yeah. Those are kind of friends that inafaa pia uangalie. Ukiona mtu mme discuss kitu na yeye mara moja na ameenda na yeye ameshafanya, jua that's not a friend. Kitu tu ya kwanza, hiyo hata si red flag, sijui tuseme ni dark red.
But let me ask you a question, yeah? Kama napika mbaazi hapa, unapika mbaazi pale, what is it? See, it is all fair in love and war. Eh?
Atake.
Napika mbaazi hapa na wewe unapika mbaazi pale. It is all fair.
It's all fair. Unamaanisha juu sielewi.
Unasema mwenye that person who gives you an idea, ama you talk about an idea and then they go do it.
Wanafanya na wewe ufanyi.
Oh, so kuna makosa hapo?
Eh.
Si maybe huna utaje.
Sasa ni ile, yani inaitwanga competitors. Kuna ule anakuja kuibia idea. By the time wewe unadu, yeye ashadu. So unakuwa zile za
What did you just see? Kwani nini nimehappen? Did I just see that? Huyu. Oh, okay. Sawa.
Okay.
Eti wanasema nataka maandamano.
Yes. Hey, what? I don't know what is happening now.
You know, on a serious note, as much as we're upset, yeah, and as much as we want to talk here, I feel like we are missing a lot from maandamano. Yes, yeah. Like, you know, ni kama kukuwa na drama shule na mwalimu la kufunza. How would you concentrate when you see the bus of Mwani boys there? You will not concentrate. You cannot. Yes? Mm-hmm. Chini nalikuwa teta, hebu teta.
Oh, amesema vizuri. Amesema tunaenda, yani Abongo is like ako outside the, hata yuko hapa. Ako tu huko sokoni. So guys, huh? When you are being sent by somebody or by a politician to go and do such a thing, tunaambiwanga when the deal is too good,
The good is too deal.
Think twice, sawa? By the way, hata mimi ni kama kunotice hiyo kitu. Ukiona kitu ni mzuri sana, fikiria mara juu na by the way, hapa kumeivana, twende. Anaenda mpaka kumeivana, kumbe si kuivana kwenye unafikiria kumeivana, ni kuungua kunaungua. By the time unafika kushaungua, wale wa kuiva walishaiva, wa kuungua nao wanaendelea kuungua. So kinakuramba ukiwa pale. When you are taking this money, knowing that you are going to help at your family, why are you taking pesa yenye unajua inaenda kufanya vitu za haramu, vitu mbaya, unaenda kupea familia yako ati juu? Yeah, by the way, you have to think. Kuna vitu zingine huwa zinakufuata tu. Umepewa hiyo pesa, okay, umeenda umelisha familia yako iko sawa, unaona ni kama, but hata hiyo pesa haiwezi maliza shida zako zote zenye uko nazo. Haiwezi maliza. You've been given 1,000 bob. 1,000 bob unakula one night. Hiyo ni one meal. Uanze kuwa uenda ununue kasukari, tumajani, kamafuta, kaunga ugali, tumboga. You see, hata ishaisha. There is nothing else you'll get in that 1,000. Even if you have been given that 5,000. Hauwezi kula hiyo 5,000 lifetime. Haiwezi kulipia fees ya mtoto. Haiwezi kulipia rent Nairobi. Haiwezi kulipia maji. Haiwezi kulipia token. Msee, fikiria. Unaenda saa, okay, umetuma, umelipwa hiyo do, ushaweka kwa mfuko, ushakula kama ni kukula, umeenda alafu umepata haya majeraha yote. Where are you starting from now? Unaanzia wapi sasa? Are you going back to that person umwambie, so nilienda nikafanya hivi, nikashikwa, so hivi na hivi? Do you think huyo mtu atakupea pesa nyingine uende hosi? Atakwambia je, nishamalizana na wewe. So wewe kama hukucheza game yako vizuri, kama hukupima rada venye ilikuwa pale mahali venye nilikushow, so hiyo ni mambo yako. Hiyo sasa mimi nishajitoa. Kuna vitu msee inafaa tufikirie. Inafaa tufikirie by the way. Si ati unaamka tu, politician, huyu mtu ni wangu sana, amenipea do fulani. Inafaa niende nifanye nini? Inafaa niende nifanye hiyo shughuli juu nimepata do, nimepewa do, familia yangu sasa iko sawa. My friend, unakuwa tu sawa for the few, few days. Kama ni hiyo 5000 unakuwa tu poa, familia yangu itakuwa poa leo, kesho na kesho kutwa. Pesa ishaisha. Wewe ushaenda, wewe umefanya deal yenye utaisahau kwa life yako. But then nilipwanga na fulani nikaenda nikadu hivi na hivi, which was not good. Tena pia unakuwa na regrets. Usiaifanya kitu yenye unajua uko na regrets. Utakuwa na regrets nayo. Never, never allow your mind to take vitu zingine zenye hazifai.
I usually ask you if right now mtu approached you and asked you, wewe kama Tilda sai, akuulize, "Tilda, unajua unaongea mambo ambayo unajua when you speak the truth in this government, kuna venye tu, si ndio?" Then akuja kuambia, "Tilda, wacha nikupee hiyo 2 million yenye pewa baba nani, Baba Albert." Would you take it? Like it's either you, like hapa kwa meza kuna 2 million na hapa kwa meza kando kuna bado gun. Choose one. What would you
Gun.
remember in your situation?
Gun. Si umetaka hivyo because you want to make unataka kunimakia decisions, sawa, zenye mimi siwezi make, sawa. It's better I go rest in peace than I take 2 million yenye itaisha na nikae na mawazo every time and then. Okay, hii 2 million itaisha, sawa. Watoto wangu kwani msee, mtoto wangu atakula hii pesa, eh? Mtoto wangu hii pesa itamsomesha kuanzia play group mpaka afike sijui inaitwa grade sijui 9, aende mpaka form 6, akuja aende university, sijui akuja aende afanye hiyo pesa, hiyo 2 million itadu. Okay, you are giving, okay, itadu hizo vitu zote, itanilinda lifetime. Unajua mbele, mimi na choose gun.
So you're sure?
For sure I choose gun. It's better I rest in peace than 2 million. Mi 2 million, but niambie pesa yenye msee ukini nikikaa hivi.
Akiwa mimi naona unadanganya walai.
Wallahi billahi, I swear to God.
I swear you lie.
I swear to God.
You lie.
I swear wallahi, you don't know me, Zulfa.
You lie.
I choose gun over money.
I choose gun over money.
You know, I know you. Let me look at you.
You know me, but you don't know well.
You know, I know you. And I know you will pick money.
Ake walai check your mans.
I think that sasa kwa money. You know, cause we wanna be the first one to throw the stone at our fellow goon. So not fellow goon though, but the goon.
It's your fellow goon. Fellow goon.
No.
Not our.
Wait. I said I'm always ready to die for Kenya. But we wanna throw the first stone. Sawa? But let me tell you, maybe you would pick that money.
2 million msee.
Ah, 2 million is less, but umesikia,
Ongeza hiyo do. Ongeza hiyo do.
unaweza pick mkwanja.
Uniweke 2 million.
Utaji always.
Guys, let me tell you, 2 million na gun. Msee, hii ni maisha yangu unashtua msee. Huwezi nipea 2 million, unanipea ati mimi nitachoose gun. Hii 2 million haiwezi nitosha lifetime. Nipe pesa inatosha lifetime.
Si lifetime msee. Unashika land Malindi.
Na 2 million.
Ah, ni kama 100K.
Msee, 2 million pesa kidogo sana kwangu. Ah, hiyo naye nakataa.
But the point is, you have said you would touch the money.
Not that 2 million.
But money, you will touch money.
Billion. Bring those billions. Lakini ukileta 2 million na ukileta 2 million na gun, na choose gun.
Uko ile ya Gachagua.
Lakini ukileta billions hapo, I choose money, I leave the gun.
And then what? You start saying Ruto is a good person.
I'll say for a few days when you come na because I know myself. Aki mimi sijuku ati huyu ni mzuri. Ukifika tu mahali ukuwe mbaya kwa na msee na anakwamba mnikujie, bora pesa nishapea familia huko inatumia. Maybe you go for all my family.
They are making us to be desperate people. Desperate.
2 million ni pesa kidogo msee.
Ah!
2 million with my life. Unajua kwenda by the way, unajua hata saa hii enda street uanze kutetea Ruto uone. Na umepewa 2 million uanze kumtetea hapo. 2 million.
Mi na ndo sitakataa.
Ah, lakini si 2 million msee.
Azi. Nasema ndo sitakataa, but I will still speak trash.
Wacha nikwambie, utaenda tu pale uongee siku ya kwanza vizuri Ruto. Oh.
Na hata ya kwanza sitabonga.
Haya. Ya pili umesahau.
But hata ya kwanza nasema in fact amenikanja saa hii tu mita 2.
Wewe utaishi wapi kwa hewa?
Eh?
Utaishi wapi?
Ndaishi.
Wapi?
Nitaishi.
Si Kenya hii mzee.
Nitaishi.
Hii Kenya ya Ruto.
Will ye shoot me before thy people? Nitakuwa naishi kwa crowds.
Sasa hii ujue nini Subaru Forester iko pale nje.
Wale Subaru Forester iko pale nje.
Na nasema ataishi Kenya, ninamngoja kwa gate.
Inaningojea kwa gate kila jioni. But the thing is, bado I will still live. If Dedan Kimathi left, I will still live.
2 million. Wa 2 million pesa kidogo. Aish. Juu 2 million unajua haiwezi nifanyia vitu zenye saa hii mimi napanga kwa hii akili yangu. 2M. Saa hii nikikaa chini hivyo ukinipea hiyo 2M.
Na nipigie inaisha.
Nani na kupigia hiyo 2 million msee, eh?
Nipigie iishe. Nipigie iishe. Piga iishe.
Nikianza venye shosho yangu ako na pressure anataka madawa.
Madawa zake ni mita ngapi? Si ni kama 10K.
Madawa every month.
10K.
Haya, babu yangu alipigwa na stroke.
Au hulipiangi saa hizo?
Sawa? Anataka wheelchair, anataka afanyiwe inaitoka physiotherapy ama inaitoka nini? Hizo vitu zote every month, every after every 2 weeks.
Achana na mababu na mashule.
Sawa, those are my people. Hiyo pesa naipiga, sawa?
Pika kwako saa hii.
Inafaa I'm starting from there.
Guy. Sawa.
Sawa, nakuja mtoto wangu ako shule, sawa? Inafaa nimlipie fees kama ya mwaka mzima, si ndio? Hiyo tunamaliza mwaka mmoja kwanza.
Hiyo ni 30K.
Haya, unataka ukuje uanze kudishi kwa nyumba, hujalipa rent. Sawa, unataka ununue shamba still ujenge, eh?
Mbona stop.
Ununue vitu hapo.
Now that is where you go wrong.
Where?
Unapiga hesabu nyingi.
Kwani ukijenga nyumba utakuwa unaishi wapi?
Unataka kujenga nyumba ya nini na 2 million?
Mimi nataka kujenga nyumba nikae mahali pangu niache kulipa rent. Ni nini?
Na inatosha hiyo pesa?
Hiyo pesa bado itoshi.
Na siwache kupiga hiyo hesabu.
Sasa still nitaendelea kulipa rent. Okay.
You this is why we this is why this is why we this is why we this is why.
Wewe unataka kupewa 2 million nifanye nini? Mimi nataka kukula vizuri, nataka kukula nyama choma huko nataka.
Cause this, okay, mimi sasa kuna babu ambaye sina babu ambaye anangoja. Sawa?
Hata sasa hiyo nashangaa tu mjukuu wangu wetu alienda wapi atupe pesa.
Aya.
Alafu afanya sijui kitu gani.
I would go to somewhere like Kilifi. Sawa? Kilifi, I know you can get an acre with like 300K. You do that, sawa, it is there. You create some, you don't go for bigger things. Like you tumia ndugu, acha kwanza kupiga hesabu ya kupiga stress. Uko na 10K, fanya hesabu ya 8K. Acha kufanya hesabu ya 15,000 uko na 10K.
Unajua walikudea, sawa?
Nani alinidea?
Ni 2 million na gun.
Sasa
Mzee, naona wewe ukikufa juu ya do. Huyu anakufa juu ya do.
aje? Na nikichoose both.
Uchukue pesa na ukufe. Sasa
Nichukue pesa, nichukue gani wa shoot.
hapana, gun yao wamekushikia.
Oh.
Ah, we hii pesa ni kidogo. Ah.
Mbona kufa juu ya dodho? Mbona why? Why is that?
Why are you choosing money over your life?
Why you making me a stereotype, man?
Eish, hii pesa, hii pesa, hii pesa tamu. Eish. Hii pesa inaweza fanya uwe mama yako bure.
Ai?
Ha? Ah, nyinyi watu mnacheza. Mi 2 million haiwezi make msee.
Lakini Sakaja is a goon. Sakaja is a goon.
Na niulize. Sakaja alisema nini? Anaitwa Sakaja alisema anasimamia matanga yote ya huyu kijana.
Amesimamia?
Babake yuko pale, sawa? Anaitisha usaidizi. Eric Omondi alikuwa pale akitishia huyu mzee usaidizi. Alafu anakuja anasema thanking the president. Kanyumba kako pale kwa karibu kuanguka side moja. Mtoto wako ndio huyu mwenye angekusaidia amelala, unaenda kumweka kwa mchanga na usahau kama ulikuwa na mtu. Utakuwa unaangalia tu mchanga pale venye imeenda juu na umeweka maua. That what hiyo ndio kitu umebaki nayo. My friend, somebody to make for you a phone call na kuambia pole.
That is nothing.
Hiyo huwezi heal mahali popote. For me, hata ukianguka chini, for me by the time nasema hiyo pole kwanza nimecheka. Of course this man walikaa mahali wakacheka wakakuangalia venye unakaa, venye boma yako inakaa, wakaona huyu ni wa kuambia tu pole na mdomo kwa simu. Hata mwingine amekupigia kama ako sijui wapi. Sawa, wewe uko huko, lakini sisi kesi ni yetu, acha tutungangane nayo. Lazima tukimbie hii street. Lazima tukimbie. Sawa? Lazima tuende nayo venye inaenda. You know, we can't just sit. Gen Z is my friends. Hatuwezi kaa tu, sawa? Ati tunavumilia tungoje kesi, tusi interrupt na kesi, sijui ifanye aje, ifanye aje. Na hakuna kitu tunaona ikiendelea hapo. Okay, if you were there to wait for this case to be done, huyu Albert angeuawa, angepelekwa kotini afanye kesi kama binadamu mwingine, kama Mkenya mwingine. Eh? Kwani hao wengine wenye wanaenda kotini akina nani? Na Albert alikuwa nani auawe than aenda afanye kesi? Si ange kama ni alikosea Lagat, si angeenda afanye kesi na Lagat kwa nini? Kwa koti. Was it just hard for you to decide that way than to kill somebody's son? To kill our brother, leave even somebody's son.
Oh, that's somebody's son.
Eh? Ni sisi saa hii. Now he's our son. He's our brother. He's our cousin. He's our kuna watoto wenye wako rika ya mtoto wake. Ni baba ya mtu. Ni bwana ya mtu. And then you are, kwani hamkufikiria ama you just did it? Wase mwache jokes. Jokes ndio mtaacha. This Kenya has a lot of jokes, a lot of plays, a lot of games that you are doing for us. And we will not allow it like Kenyans, like Gen Z, like the Alphas even are coming, they don't like it. Jana I just arrived in the house. Nje nasikia Ruto must go. Mtoto wa 2 years anaimba Ruto must go. Unamuuliza Ruto must go where? Anasema Ruto must go home. To do what? To just sit and relax. Mbona mungefanya kesi? That's my question. Na huyu Ojwang. Why did you just take a Mlichukua tu mkabeba, mkachukua mamlaka ni ikawa ni yenyu, eh? Mkasema sisi sasa ndio inafaa tuamue. You judged, eh? This one should be killed. There is a judgment that is coming. And si ya Kenya, si ya dunia. Sawa? Mimi naweza omba sana nikae hapo hao watu wakifanyiwa judgment. Nikae tu hivi. Niwaangalie, niwasikize venye mtajitetea hapo, lakini ikifika time ya punishment waniweke hapo. Mimi ni wapunish. Unajua tulikuwa tukikosa tukiwa wadogo. Wakati tulikuwa tunaenda Sunday school, unaambiwa unajua huko mbinguni kuna moto, kama wewe ni mwenye dhambi utakuwa unaweka kwa moto unaanza kuungua kama kucha kadogo, unachomeka, unachomeka. By the time kama kucha kamoja kanaisha, hiyo ni mwaka mzima. By the time hii kidole inaanza kuungua, and that is so pain. So ukianza kufikiria venye utachoma mbinguni, kama ulikuwa unaiba hata nyama kwa sufuria, you will stop. Because ukienda kuiba unafikiria Mungu ananiona, because atanichoma hii kidole, ataanza na makucha na ni uchungu. Ukikumbuka kwanza ukiwasha moto venye unajichoma, I'll not do that. So you people, you have to start even thinking about that. We did not create ourselves. There's a creator who created us. Akasema muende pale duniani, nyinyi mkaekwa hapa Kenya. Eh? So mmekuja mmeanza kujifanya the way mnaweza judge mtu, huyu anafaa kuuawa, huyu anafaa kufungwa jela, huyu anafaa kukuwa tortured, huyu anafaa kukuwa president na afanyie watu venye anataka. Huyu, yani you choose, you do it by yourself. Venye mind yenyu inafikiria kudu ndio mnadu. Venye mind yenyu inawaambia wasee inafaa mkuwe mnaua, that time mnauma. Time ya kuabduct mnajua tuna abduct na tunaficha na hata ionekana. Tutawaua na hata ionekana. Yani, because sometimes I just get annoyed of the government that we have right now. You know, somebody can think that we are just here to make noise, we are just here to incite people, we are just here to just show our faces. No. Ningejua nakuja tu kuonyesha sura yangu hapa, mimi ningekaa tu kwa nyumba nilale.
Uingie TikTok live.
Niingie TikTok live, eh? Nianze kucheza hapo, kudance. Nianze kuwainua hapo.
Wadai double double, double double.
Nianze kufanya kupiga kelele zangu pale.
Ni double double.
Ninunue
Kwa double double.
double touch.
Ah?
Ama ninasemanga nini?
Wanasemanga aje kitu?
Double tap.
Oh, unasema double tap.
Ama Unaingia hapo TikTok, unachukua mzinga yako unakaa hapo. Unafanya tu vitu zako. Than to be to be here making noise alafu useme, our fellow people, for our fellow Gen Zs, our fellow brothers, sisters, and the coming generation. For me, I don't want the other generation to come and fight again. Tena waanze kuuawa.
No. Surely.
No. Tunataka tutengeneze Kenya ikuwe mahali pa amani. Mahali ambapo hapana vita, mahali ambapo kazi inafanyika, mahali ambapo government inasikiza Wakenya, mahali ambapo government inaweza sikiza Mkenya hadi ikafuata kile ambacho Mkenya anasema. Hapana, nyie mpo pale mnataka every time you say unga imepanda tukubali tu unga imepanda. Kwa nini imepanda? Give us reason why huyu unga inapanda. Haya, uko na deni, umekopa deni. Hiyo deni umekopa ufanyie nini? Ulituuliza ukienda kukopa. You didn't ask, but you are bringing the debt on us now. So we are the ones to pay. Unatuongezea tax. Sisi tulipe tax, wewe uende ulipe deni. And while unaongeza tax, uende kulipa deni.
Ah, thank you. Good points, my sister.
What do you want us to do?
What?
This is the time now we come to the streets and complain and cry and shout your name.
Yes. We shout, we say you must go.
Or do you think we will just sit here?
We're not happy.
At our president?
Like, I usually ask myself, does this man really think Kenyans are happy?
We are no longer happy.
Akituangalia hivi tunakaa kama tuko happy. Na mbona basi ashughulikii kama baba anavyojiita baba wa wewe, hatuko sawa.
Jamani, angalia tunavyokufa, angalia tunavyokufa njaa, tunakufa maji, tunakufa magonjwa, and you're there. Why are you there then?
Unafanya watu you think like, why do you make us look desperate? Why?
Anataka tusimp.
Ati president Igwe, ah, nonsense. Mimi siwezi.
Chief Commander.
Order from above. Which above?
Order
Which above?
Above. Imetoka heaven. Order from above.
Mimi naambiwa wakikuja kunishika, eh? Waanze kusema order from above na wauliza ni heaven ama which above? If it's heaven, we are going. If it's not heaven, okay. Mutafute venye mtanishika juu hamwezi nishika tu kiholela. Eh? From heaven, and then you show me the evidence nimetoka heaven. Hapana mniambia from above ni kwa Ruto. Ruto is just a normal human being like me. He's just a normal Kenyan like me. He's just a normal father like other fathers. He's just a normal brother to like other brothers. He's just a normal husband like other husbands. Akitoka kwa hiyo kiti akikuja huku chini tunafanana. It's not, hey, mtu aliingiaje kwa hii kiti jamani?
Aliingia through kusema ameokoka.
Walijificha.
Akajirelatisha na wewe. Psychology kidogo.
Wale watu ambao wanajificha kwenye makanisa. Ruto, chukua tu hiyo pesa. Hiyo pesa yenye huwa unaenda unatoa kwa church, sijui unafanya nini. Nataka hiyo pesa uchukue ukusanye, ukusanye ukianza kulipa deni. Ukianza kulipa deni, sisi usituachie deni mahali. That is your luggage. Carry it by yourself. Use your hands, use your pockets, use your whatever, but we don't want to know. But make sure take your luggages by yourself. We are no longer there because we pay taxes for you to go and finish that, but you didn't. You just add taxes for nothing. Do you take it in your pocket? Pesa mfukoni, zilikuwa pesa zako ziwe mfukoni. Pesa zetu unachukua unaweka kwenye mfuko wako.
Pesa mfukoni meant for you.
Yeah, pesa mfukoni meant for him, not for us.
No for us.
Ama Wakenya nyinyi mna pesa mfukoni? Mimi sina pesa mfukoni. Eh? Hamna pesa mfukoni jamani. Ndio sasa mfuko umetoa pesa mpaka umefirizika. Kumbe ilikuwa uingize mkono kwa mfuko utoe ndani pesa yenye iko. Upeane, iende, ubaki maskini hoyae. Which kind of people are these? Hustler. Hey, bottom up. Hey, mama mboga. Hey, boda boda. Hey, mimi nani? Mimi William Samoei Ruto. Nitahakikisha nikiingia huo tu mwaka wa kwanza deni yote itakuwa imeisha. Pia nitahakikisha mama mboga ameinuka kutoka chini. Pia nitahakikisha boda boda people wako sawa. Nitawaletea pikipiki, sijui nitafanya nini. Haya, pia nitahakikisha masomo yako sawa. Pia nitahakikisha elimu iko sawa. Afya, elimu, whatever, bla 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 zote. Gas itashuka. Ndio imepanda times 20. Yani you come to us, you pretend, you pretend. Mimi sasa hivi by the way hata ukuje uniambie utanibeba kwa mgongo ukinipeleka job kila siku. Wacha ikae, wacha tu nitembee nikule vumbi.
Well, you see how back when you were doing campaigning in high school, mlikuwa mnafanya campaign ama mnachaguliwa na walimu? Mkiwa shule, if you wanna be a prefect.
Ah.
Mlikuwa kuchaguliwa na walimu?
Sisi tulikuwa tunapewa tu uandike, muandike ni nani mnataka and then you give out the paper.
So back in
So ule mwenye atapata mingi.
us used to do campaign. We used to do a lot of campaign back. And I remember ndo nikuwe deputy. So I said I'm gonna make sure so that if it is tea break and what nitakuwa tea break dar. I only did that for a week.
Alafu
Si ni hivyo? Si nishaekwa. That is that. Nilikuwa naambia tu kutuletea huko kuna homework yenye tutoka huko kuna nini nini. Analeta na si unajua ni zile mani kubwa kubwa wanaleta daru. But that only happened for a week.
But that had bought me a lot of things. You see? So when we used to be campaign, nasikia mtu akisema hata ndakuwa anasema mtoke sijui prep saa ngapi and what not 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 entertainment itakuwaga kwanza prep entertainment itakuwaga muongo sana. Alisema atafanya tufanye from Friday mpaka Sunday TV tu haijazimwa. And that was a lie. We even your husband, for your husband to marry you, they lie to you. They lie, they lie. People lie. So Ruto just lied to a larger population. But now the thing is killing that population.
So there is no money.
Sasa now he's killing us. When we ask, unajua, sasa we are asking, why did you say this? You kill us. Why did you lie about pesa mfukoni?
Mkufoni. Pesa mkufoni. Zilienda mfukoni mwa mkufoni wake.
Oh my God, when we ask why pesa ziko when we ask why pesa hazipo mfukoni, he kills us. He's killing us. But I am just so happy. You see me so relaxed, it's because I see action. I see people doing what they're supposed to be doing in the streets. So that's why. Mimi Sakaja mwizi.
Mkora.
Dimples, mukora. Dimples hapa. You have dimples? Yes? Yeah.
One side.
I have dimples. Mine I brought.
From where? For me, just one side.
Even this age is I have not practiced.
No, I don't want to. I wanted to be like my sister. Ukiwa tu inakuja tu.
Way.
Ah, yeah.
So mine I practiced.
Well, guys, tell her we need natural. Not for practice.
Oh my God. But I realize now that I don't even want dimples. Sawa. I don't. Okay? I do not. Now, Sakaja, what was Sakaja, what happened? What did Sakaja say? Ndio tumuingize.
Ah. Sakaja kuna kitu alisema kweli.
Ni dimples, wanaona kuja unafanya. Ah, Manguna wana faint.
Unajua, by the way, hata mimi ushangaa venye Sakaja alipata hiyo kiti ya ugavana. Sakaja alikuwa anasumbuliwa, hakuenda shule, hakusoma, hana papers, sijui nini nini. Niliachanga hizo kesi zikiendelea bila nikaacha kufuatilia, nikaona huyu mtu hakuna mahali anaenda. So Ruto akakuja akasema, mnaona venye Sakaja anasumbuliwa kwa sababu wamejua anakuja na nini na chama cha UDA. So you see, alafu nikaanza kufuata mambo ya kampeni kwa nini kwa TV, nikaanza kufuata kampeni ya do.
Na ile ya 5.
MC, hiyo kazi ni ngumu. Ya kufuata kampeni ya do. So umeanza kusikiza hata mtu anasema nini ufuate, lakini umeanza kufuata pesa. 250, 150, 300, 500, and it's from 5 morning to even 11 night. Msee hujadishi, hujakunywa hata maji. Lakini unazurura tu kwa maboma ya wenyewe na makanisa na mashule mnatafuta pesa. I never do that shit again. Yeah. Ah, acha tu nikule hii yangu yenye napata kidogo. But it's a lot of work. So Sakaja huyu I think alivotiwa tu na wasee hivyo tu. Alikuja tu akismile, alafu akishavotiwa analeta bibi na watoto.
Akona watoto
Kwani Sakaja anaweza kosa watoto?
Wangapi?
Sijui, siwezi jua ni wangapi, lakini ako na familia.
Let me see Sakaja's wife.
Lazima he has a family. Lakini akikuja alikuja singular.
Ndio analipa watu. Musalia anasema anataka kuja mwenye aliba dustbin. Wewe unafikiria kuhusu dustbin? Si tunafikiria Albert aliuliwa.
Mwenye alivunja.
Tunafikiria mbona hamjatupa CCTV footage?
We wanna know venye vitu zili go down pale police station hapo Central, We want to know how things went down when you went for Albert Ojwang at his father's home. We want to know what happened when you are driving back to Nairobi. What happened on the way when you took this young man Ojwang. We still have questions for you, our dearest. We still have questions, and you still have to answer them because you are the ones. Kanja, Lagat, huyo msee wa IPOA Wanjiku ama ni wa nani wa huku
Ako na bibi wawili.
mimi yake sijui.
Ako na bibi wawili.
Watoto wangapi?
Watatu. Tena wakubwa. This guy's been married for years. He lied.
Wako na miaka ngapi? 30 ama 40?
Eh? Kwa 50.
Engagement na Ruto.
Ni mzee.
Ni mzee kwa Ruto. Unajua Ruto ako 58.
Hiyo kwa 56.
Eish. I see people outside here that are just people. We are young. We are young. The way you see us, we are young. But we are, huh? But we are older in years. Yani by the way, unaona mtu venye watu waliona Sakaja wakaona Sakaja ni mayeng, eh?
Mali safi.
Mali safi, msee wa dimples, akapigiwa kura akavotiwa na mademu, eh?
Mali safi.
We,
Mabadi huku nje.
kumbe alikuwa tu Sakaja.
Are you a baddie? Are you a baddie?
Why are you asking me?
No, say, are you?
No, I'm not.
No.
I'm not. Why?
We are not. We're just humans.
I'm me. I'm just me. I'm just me, actually. So,
You are good.
come and meet my goodie. Come and meet my goodie. You know which is my goodie now.
We are goodies. No. Ah, what? Continue.
So when you see kuna wale watu wanakuja pale tao wanaanza kufanya vitu weird weird, know that they have been sent by some politician. Unajua inaweza kuwa pale ni Sakaja, inaweza kuwa pale ni au mapoliticians wengine, cause there are so many, not just one, okay? That is just one that we have been given out here, na lazima tupate namba yake tumsalimie. Lazima asalimiwe. So there are so many, so many, many, many politicians. So wenye wako hapo, wenye wana pretend to be as good as they are, to show us the way they can speak to us politely, to give us good words. Yeah? So many. Let's say ukipata hata huwezi pata kama ni mmoja wawili. Ni wengi sana wenye wanafanya hiyo maneno. They pay young people, and they're using young people. And the young people, let me ask you a question.
Do not accept to be used as a young person.
Why? Why do you accept? And you see other young people like you are outside here protesting, looking for justice and whatever they're looking for. And you're there, unakuja kudestroy vitu ndio ati kusemekane ni ama protesters walikuwa wanadu hivyo. We just came peacefully. We are free-handed. We have nothing. We just have bottles of water and we have a flag of our country. And actually watu wanakuja na matear gas, wengine wanakuja na a live bullet. Oh guys, what's happening in this country? Why can't you police just join us? We be together. We protest in peace. Even muonyeshe other worlds that we are not ready to fight for in something that you know we don't supposed to fight. And police, you know very well, you don't supposed to fight back to on these Gen Zs. These are just small kids. These are your babies. Huh? Are trying to fight for their coming generation. But we are there, mnawatia gas kuharibu macho zao. Huh? Ati mnawatia gas, mnamrushia bullet. I always ask, what if Urushe bullet hivyo upate ni kwa ni mtoto wako alikuwa pale kwa street, alikuwa na demonstrate, ukamrusha ukamlinga bunduki akakufa. Umeitwa ati sasa umetoka juu, umeitwa, umeambiwa haya fulani fulani so and so ako hali mbaya. Ukifika hivi si hali mbaya, amekufa. Na unakumbuka nilirusha by the way, na nikasikia ni kuna one person amededi, kumbe ni mtoto wangu. My dear friend, what will you do? How will you feel? Say, Buddha, man, think. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kama una shauri yako. Cause aki, we? Polisi mnajua, si ati hamjui. Mnajua, always give you these orders of coming to the streets and shooting young people who are demonstrating. Who gave you the audacity to come na kurusha matear gas na kurusha live bullets? Inafaa mtuambie by the way, on a real, on a real nini, inafaa mtuambie. Kuna tu mtu anawaambia ndio ni mdu hivi. Kwa sababu kama mtu aanze kurusha nini. Actually, the way I've seen the maandamano of today, mkianza kurusha tear gas, mkianza kurusha nini, mkianza kurusha inaitwaje tear gas na hizi mkishoot watu, ndio hao watu wanashika mawe. Sawa, pia nao wawarushe. And you know why today they came with rungus? Because that last time you had rungus and you were beating them so badly. So you feared to come near them because you know mnarushia tear gas mbali na bunduki mna nini fetulia mbali, mkijua when you come near these people, because they are very bitter and very annoyed, they'll beat you up. Actually, hata mimi nikiwa na hiyo rungu msee, nikikupata na kudishi nayo vibaya sana. Na kulima vibaya sana. Yaani nitachukua hasira ya watu wote wenye wamekufa nikugonge. Because when we are there, si ati tuko happy. We are not happy. We are there because tumekasirika na ile kitu inaendelea kwa hii country. Our young people can't continue dying when you are there. Eh? Mtu unakaa pale unakula breakfast ya 1 million, sawa? Eh? Na watu wetu wako huku wanakufa. Eh? Na hiyo ni tax yetu unakula. Si ati ni doo yako ya mfuko. Mshahara yako ni 1 million. Utakulaje breakfast ya 1 million per day? Na end month ni 1 million. Hata it makes sense. Hiyo ni tax yetu unachukua unaweka kwa mfuko yako. Alafu unatuambia you need to pay. Mr. President, you have to tell us why haven't you paid the debt that you said you will pay in 1 year time? Sasa ni 2 years inaenda 3 years. Yeah? Moja lipa deni, ilikuwa kitu ya kwanza umalize kulipa deni. Sisi mambo mengine tumejua baadaye. Sasa hii tungekuwa hata hiyo by the way ungekuwa lipa deni. And then hii mambo mengine hata ukiongeza hizi tax na tunaona kuna development in the country, vitu zinaendelea ziko sawa. Eh? We know that we are struggling for our own country. Sio saa hii we are struggling to pay taxes and those taxes are not even paying the debt that is there. These taxes that we are paying are going in the pockets of other people. We are paying SHA. SHA data ichelewi kukata pesa. Eh? NSSF SHA, hiyo data ichelewi kukata pesa. Lakini time yenye mimi nataka kuitumia haitoi hiyo pesa. Data hakuna. Hiyo data inakuanga imeenda wapi time ya mimi kutumia hiyo pesa? It's my money, I have to use it. Wakati mshahara inaingia tu hivi, pop, mshakata. NSSF, sijui SHA, sijui nini, unakata karibu 10,000 kwa vitu sijui ngapi, mshahara mpaka hata sasa mimi mnipeange tax, mnachukua mshahara. Sitaki. Juu
But yeah, someone said that actually.
Kwa sababu pesa inakatwa msee ni mob hata kuliko yenye unabakishiwa nayo. And you are there. Si tuendelee, tunyie endelee, mtapiga tu kelele mnyamaze. We will piga this kelele until you get tired of our kelele.
But I think that is how Ruto sees it. It's like, nyi ongeeni tu.
Yeah.
Ongeeni, si mtanyamaza. Yeah.
Hey. This country gonna go. This country gonna go to the right people. And we are the right people. We are the right people. The government that it's there right now, Is the government of wrong people. Because kama CS wa Interior anaweza kuja kuambia yeye hajui, haelewi, hajaona, hajasikia, na huyo ni CS wa Interior Security, hajui what is happening kwa department yake. Even at school, wewe ni sanitation, sawa? Unafaa make sure usafi imefanyika kila mahali. Kazi yako ni kuzunguka na kuangalia kila mahali ni pasafi. And then teacher anakuja kuuliza mbona class fulani haijafagiliwa ama nini gani haijafanyiwa usafi, mbona unasema hata hujui. Haujui kwa nini? When these people were doing usafi, what were you doing? When this thing happened, aya, wakimaliza kufanya usafi, you are the one to go and go zurura there and see kila mahali, make sure that kila mahali kama pajafanyika, you are the one to go and say fulani na fulani kuna mahali hakujafanyika, you go and finish that. Unachukua wengine kwa class ingine, you just go and do that. Murkomen, what are you doing in the office if you don't know what is happening in the country or on your department? How can you not understand nini ilikufanyika pale police station pale Central Nairobi? Mbona hujajua DCI ilitumana polisi DCI wenzake kule kwa nini kwa Homa Bay kwenda kuchukua Albert? Mbona hajajua ni nini alifanyiwa mpaka akakufa? Mbona hujajua? Even for me I can even be afraid to come before the people and say sijui. Ujui aje bro?
Ujui aje?
Aje? Ni kama wewe ndio unapika ugali kwa nyumba. Unga ilisha jana. Imefika saa 3 usiku, eh? Umeweka maji imechemka, alafu unaenda kusema mam, hakuna unga. Mzee mimi nakupiga bare wallahi. Nani alipika?
Nguvu ya mdomo.
Nani alipika jana? Si, ni mimi. Unga ilisha jana nilisahau aki wallahi. We. Mimi sijui utapika nini kwa hiyo maji imechemka wallahi. You know there are some people who are playing with our minds. There are some people who are there in the government who are trying, sijui niwaambiaje jamani. Hawa watu, hawa watu, hawa na hawa, hawa watu, those people that they are in the government, government of this time, government of today, government of Mr. Ruto, government of Kenya Kwanza, government that is there in this country that is called Kenya. Is the government that it's supposed to be cleared. Cleared. Mnajua clearing? Mnajua what we call clearing? We want to clear everything. Every shit and nonsense that is in that government. Msee, bro, mama, out. Hakuna kazi mnadu. Kama watu wanakufa, mmerelax tu mko. Life yenu inasonga, mnakula. Kuna wengine wamekaa chini bado wanalia, hawajakula. Hata wafikiri kukula. Mtu akifika kukula anafikiria kitu imemwapenia na ai. Ya? Watu wako huku na shida. Wewe una shida, hata hujui shida ni nini. Mtu sasa hata hajui sapa anaenda kudishi nini. Mtu hajui mchana ama mtoto hata shule analipiwa nini. Hata mtoto wake hana hata uniform. Lakini for you life is good because you're in the government, we pay tax, you put it in your pocket. Okay? We do whatever we do, you just put it in your pocket. Nasikia nimejam sana na government ya sahi sana. Let me tell people what you think about this government that is there right now, because mi nasikia tu nimejam nayo, hakuna kitu inatusaidia. Tell people.
Oh my God. So people, as you heard my sister say, It is bad. Let me put myself nice. We've been highly taxed. That is something we've spoken about for 1,000 years.
Yes.
We're being killed, and that is where I'll be like, hapa ndo natia kikomo. Sawa. Ukienda kwenye hospitali, mi naambiwa SHA and SHIF works. People say it does, but it really doesn't. Education, wale, I was reading something on Taifa Leo. They say that they have not been given money bado. The vendors they took money from, wakiambiwa na Mbadi tutapeana, tutapeana pesa, still not. Na kila wakati nikusikia au wakisema tunazindua, tunazindua, tunafanya, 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 but really hizi nyumba ambazo zimezinduliwa kule juzi, hizo nyumba sio zake, hizo nyumba ni za Uhuru. So basically that is like kupata mtu ameshakanga kitunguu, ameshapika chapo, uenda tu kuweka kukoroga utoe. That is exactly what happened to the house of Mukuru.
Wanjenga.
Yeah. So we have a shitty government. Let me tell you, we've had shitty governments, but this one is just shittier. And the thing is that hata zingine zilikuwa zinatusikiza sisi kidogo. Hii haijali. Haijali, na ukibonga sana you're gone. So it is not a good place to be.
We will make it a good place to be. Yes. Kenya. Lazima we will make Kenya to be a good place to be.
Yeah.
Whether you like it or not.
Or not. Unajua unafika unacheza, unacheka tu. Unakaa tu unaangalia situation. You just laugh. It's like we've cried. Me, let me tell you, tangu January I used to cry. Au easy lives. Nilikuwa nalia kila live. Every live I used to cry and cry. Even Felix cried one day. Let me tell you what happened. We were told the story. I think it is Kimani. A certain person called Kim Kim. I am a stupid producer. Now, a certain person called Kim Kim said, walikuja akatuambia story, akatuambia kwamba huko sijui ni Samburu, Turkana, sawa? Samburu, was it Samburu, where Eric Omondi went and built a school.
Turkana.
Turkana. Na MP akakuja akabomoa na akanyang'anya watoto school uniform.
Akaonyesha school fees. Eric Omondi talked about that. Huh?
I cried.
And he said,
Let me tell you, I cried the entire life. I cried so much. Felix cried, and even Felix was crying. Because you put yourself in that situation.
na si ati ilikuwa pesa ya Eric Omondi, ilikuwa pesa ya Wakenya. Pesa ya Wakenya buda. Pesa ya Wakenya.
Wewe umeshindwa kuwajengea. Mtu ametoka kwa amekuja, unataka kwanza akuja akupe wewe ongo ndio ajengee watoto. Alafu ananyang'anya watoto as uniform na anawachapa.
Ndio
Na mtoto wake anasomea shule ya 875,000 per month, per term. Like how are you, even demons are better than you. We have such an arrogant government that ni goons wamejaa huko ndani. Goons. Endelea nisije kuongea mambo haya.
ni goons tu. Lazima tu uongee tu hiyo mambo mbaya. Hiyo mambo mbaya sema tu, tuwasikie. Waambie wapashe, wapashike. Pasha hiyo government.
Wale iniga, no, it's like you have to be a bad person to be in Kenya right now. Not bad person You have to be a bad to be bad people.
And for me I said, For me I said, so I've been a good person for the longest time ever. But right now, I'm done. I was such a kind lady, nice, sawa, and I so helpful, eh? But right now, by the way, mimi ungekuja unielezee shida yako, I could help you. Hata niache zile zangu zenye naona ni kubwa, but I'll come to you and help you. Yani nitajitokeza, afadhali nisiende kufanya kazi lakini nikufanyie kwako wewe. You treat me the way you want. But right now what I've decided, my dear guys, Let me tell you what I've decided. Sawa? Na ukiniona huko nje, hata ukiniomba shilingi 5 nikunyime, jua ni what I've decided.
Ah, me no. Oh, say.
That's what I've decided.
So you have decided to be a bad person.
Now, I want to be just a bad guy.
Why are you becoming a bitter person?
I'm just not bitter. Bad.
Why?
Nataka tu kuwa mbaya. Wewe nione tu, ukiniona tu nione tu kama mbaya. Kwa sababu nikikuwa mzuri ndio watu wananiona mimi ni mbaya. Lakini sasa wacha nikuwe mbaya ndio nione mzuri. That's good now.
I will never change, Tilda. I will never change. I will never change this loving, positive person that I am. I let me tell you, there's a moment that I prayed God so much, and I said, God, don't let my heart change. Even when I see what, even when even hata nikiona mabaya, yeah, it is your heart changing.
It's not your heart changing.
Ni heart.
Your heart is change.
Mbali kunakuwa na good and bad, it is in your heart, it is not in your mind, it is in your heart.
Ni mind yako ina change. Nikwambie kwa nini?
Yes, ukuwa bad, you're just changing perspective and that.
Nikwambie kwa nini? Change.
But to be bad or good is through your heart.
Change. Kwa unajua huwezi change forever.
It's through your heart.
Do you know that? Umeiona msee analia anasema sitawahi fanya. Mpe miaka 2. Ndio ule tu pale maana alisema tu hataifanya.
Mimi nilikwambiaje?
Ako hapo anadu.
Mimi si change roho yangu. Inakaa hivyo venye iko. And I've seen shit. Let me tell you, I've seen stuff.
Guys, you inaitwanga video screenshot. Mo screenshot hapo kwa Zulfa na mniwekee hiyo clip vizuri.
Unadhani change nikuwe mtu mbaya?
Mniwekee vizuri.
Unadhani na change nichukie watu?
Producer, do me a favor.
Why? I should, let me tell you the things I've gone through in life.
No, do me a favor.
I should have changed kitambo. But I'm always going to be that. Okay, some people might see it is naive. Kuna kazi yangu wananiambiaga walai wewe usiwe Nick au niambiaga utapatana na dust siku moja. Sawa? Itakufanya utachange, utajua watu ni wabaya. But I'm always going to see the good in people. Ever, like ever. Unless you prove to me 100 times. Na hata bado sasa kuchukia, I just detach from you. I just detach myself from you. But I'm not gonna hate. Hate is a big thing to carry in your heart. We sema ako naive, sema ni mjinga, sema dust itampata, sema ho, but I see the good in people.
Mimi nikuacha, nimekuacha.
Ruto, mimi nili see the good. I was here seeing the good in Ruto until that moment I was like, let me detach from this person. It's gonna kill me. Oh. So, and I don't hate them. I just don't like. Yes.
And you talk until you just feel like going home. Because hata watu unaongelesha ni kama hawasikii. Hawasikii.
Hawasikia aje, Tilda?
Huu unafikia Ruto ako hapa anasikia.
Ruto anasikia. Ruto sio mfikia hizi story.
Huu unaona anasikia.
Kenya News Alert ni kubwa, inamfikia.
Hakuna mtu anasema ni ndogo. We know it's big. Yes. Kenya News Alert is big. We know. Inafikianga Ruto lakini wewe unafikia anasikia. Kama anaongeleshwa hapo face to face anachukulia ni kama ni kifagio inafagia ikipita. Ikipeleka uchafu huko. Ruto tu ni yule Ruto. Huyo tu Ruto Kasongo, Zakayo. Yeah, ako hapo ku benefit ile beneficial yenye anataka hapo. Yeah. Na kupata interest zake hapo mzuri mzuri, pesa mfukoni kwake. Na move on na life yake vizuri. Ye mkiwa hapa mkipiga kelele, mkidemonstrate kwa streets, mkipayuka payuka hapa kwa makamera na mic. Yako tu life inasonga. Wewe sasa umepiga hapa kelele hata maji hujakunywa. Lakini yeye mali yako anakunywa maji ya chupa ya 10,000 maji tu.
Anakunywa Dasan and other big brands of water, man. Sasa Dasan iko ni pesa ngapi kwa duka?
Mimi hata sijui. Juu hata sinunuangi.
Nishasahau siku hizi.
Mimi hukunywa tu maji ya mfereji.
Like an animal, like the animal you are.
Pale the cheapest ya 3 bob. Una buy tu hiyo. Ya 5 bob. Ya chupa hata mimi sikumbuki maji ya chupa inauzwa, hata sijui. So don't ever come to me and ask me maji ya chupa sijui nini inauzwa. Don't. Because mimi natumia maji ya mfereji. Ile yenye tunaekewanga na kanjo. Hiyo ndio maji sisi mimi nakunywa. Sawa? So I don't know about the Dasani sijui Aqua whatever. Inakuwa tu majina mingi hata sijui kuyasoma juu sijui. Labda mniajiri kwa hizo nini companies. I will know. Na venye alafu mimi niandike ni advertise kukunywa so that I can test. You see? I can test that water I see. Ni tamu. Inakuwa tamu.
I can text it.
Inakuwa tamu ama inakuwa tu kama hii yenye tunakunywa.
Ni tamu.
Inaonja sukari sukari, strawberry strawberry ama
Awe kwenda. Kuna mpaka cucumber water.
Cucumber. Na
Ukienda Villa Rosa unakunywa warm water with an hint of lemon.
Sasa
Kuna cucumber water. Kuna lot of waters.
ng'ombe water.
No, just fancy. Oh, wewe kwenda huko.
For cucumber. Yeah, but those are just names, guys.
Just fancy water.
But water is just water.
Fancy waters.
Water is just water. Hata kunywa Dasani ni chupa tu ya Dasani. Na Dasani ni jina tu ya company. Yes. But we have not been paid to advertise those B2s. We are talking and saying what we are passing through outside here. When somebody is just seated somewhere enjoying life, while Kenyans that are...
And they are enjoying their own money. You know they have never used salary.
Yes.
You know they don't collect. They collect salary. They never really use it. Say what you can say to the Kenyans. We wrap up the show.
Kenyans, I have told you a lot of words. Oh. Me, I talk, I talk, you are hear me. Okay? So, just know I love you and I appreciate having you every day. Ndio tu ni mtu anakaa, lakini sasa mimi siwezi ongea the whole day. Lazima niende nikunywe ile maji yangu alafu ni come back. But for me,
You know, my husband told me yesterday. Producer is almost running away. My husband, as we finish, my husband said, I don't know why you people take it as a joke when I say I have a husband. Kwani sikagi mtu ambaye anaweza kuwa na bwana?
Mwangalieni, anakaa kuwa na husband.
Kwani husband na mtu anakaa aje?
Husband wanamuona wanatoroka. This is an rangi ya tao msee, this is so expensive.
Why? Please approach me.
What? Mtu anaona tu anasema huyu hawezi kosa mtu. Eh? Huyu pia ni bei kali. And then they just disappear. You see somebody coming lakini you can't know where that person went.
It's bad. It's bad. But my husband said,
Imagination husband said.
We umesema mpaka PTSD nimesema niambia.
She wanted to lie.
Say no, say what you wanted to say, I will remember.
You see? That's a lie. Even if she come back and say, you just know it's a lie. Even the producer said, ukweli, husband yuko. Husband hayupo.
But it is bad out here.
Acha mimi niwamalizie, niwache akiwaambia mambo ya husband. Na najua akishamaliza tu hivi husband anamgoja pale na Subaru Forester amweke makofi. Mbona anakuja kumsema hapa? Haya. Jina langu ni Tilda. Nawapenda sana na waenzi sana, na kila wakati nawapenda kuambia hivi, Mungu awe nanyi kila wakati, awalinde, awatunze, na awajibu maombi yenu nyinyi nyote. Atuonane siku nyingine. Bye bye. Tell them what husband said now.
My husband said,
Hata producer hataki kusikia.
Kwa nini?
You are lying, husband. Where is that husband that I've never seen?
Wanaficha kama bangi siku hizi.
Bangi hata siku hizi ifichwi mzee.
Wanaye maana ifichwi. Nechi ifichwi. Ni legal sasa.
Hiyo tu hata mimi ni
Oh, okay. My husband said to me, they went on an interview because I'm gonna say they're kind of more advanced fame. They said that umesema huwezi ongea sana the entire day, sawa? And I talk.
Juu lazima niende ni nini? Nichukue ile maji yangu yenye huwa nakunywa.
Yeah. Sawa. So my husband was like, kwa interview aliulizwa, Othman, what don't you like? Sawa. Okay, so akasema sawa.